Sababu nyingine, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, hata hizi ibada na dua tunazoziomba, Mungu anapokea dua na ibada za wacha Mungu. Mungu apokee dua ya kila mmoja. Pengine una mwaka mmoja, ndugu Muislamu, miaka miwili mitano nyuma hujapokelewa dua yako hata moja, kwa sababu we haumo kwenye orodha ya wale ambao dua zao zinajibiwa. Nani anajibiwa dua? Innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin. Ili ibada zipokewe na dua, kwanza umche Mungu subhanahu wa ta'ala. Sio hivyo tu, tunaishi kwenye matatizo ya kupandana na kila mtu ana ya kwake. Utaona ajabu sana, kila mtu sasa analia matatizo makubwa kabisa. Sasa tunanusuka vipi sisi kwenye haya matatizo? Solution ni kitu gani? Tunanusurikaje na matatizo ya huu ulimwengu? Mola wetu amesema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, atakayemcha Mwenyezi Mungu atampa kitu kinaitwa makhraja. Wa hadha huwa ismul makani, yani makanul khuruji min ash-shadaid. Ukimcha Mungu, Mungu atakuonyesha njia ya kutokea kwenye matatizo. Matatizo yakikuzunguka, utatokea barabara gani? Barabara ya kutoka kwenye matatizo ni wewe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimcha Mungu tatizo halitodumu, Mungu atakupa mahala pa kutokea. Na faida kemkemu za neno ucha Mungu ambalo hutuba ya leo haitoshi.